Wapeleke chakula, sio sehemu nyingine duniani, ni kule kwenye kijito cha Kerithi. Angekwenda mahali kwengine asingekutana na mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati tunamwamini sana Mungu, lakini huwa hatumsikilizi kabisa. Mungu amesema sitapungukiwa na kitu, sawa, fuata maelekezo mengine. Mengine anasema usikii. Alikwambia kakae pale, wewe unaenda kukaa sijui Kinyanjia. Eh? Bwana asifiwe sana. Kaa Kitunda, wewe unaenda kukaa Panama. Kaa Frame 10, unakuja kukaa Matembele. Ukipishana na Mungu unapishana na baraka zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Lakini Eliya alitii, akauona mkono wa Bwana, akaweka historia ya mmoja wa watu ambao walihudumiwa na ndege. Amen. Kunguru akamletea chakula. Bwana asifiwe sana. Kunguru akamletea chakula. Sasa kwa nini kunguru? Kwa nini asiwe njiwa? Mungu pia anataka ujifunze kwenye mfano ule kwamba ana uwezo wa kutumia kukuhudumia, sio tu wale ambao ni watulivu, hata hao ambao hawasikii, wasumbufu, Bwana anaweza akawatumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunatakiwa kufika mahali ambapo tumemwamini Mungu sana kwa habari ya kubarikiwa au kufanikishwa. Tuwe tu tunashangaa namna Mungu anavyotenda kazi. Hiyo ndio litushangaze. Tusishangae tena kwamba Mungu ametupa hiki na hiki. Kutupa lazima tukae mkao wa kuona kwamba sisi tunastahili kupewa. Bwana sana. Namna gani Mungu anatupa? Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu atatupa kwa namna ya tofauti sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumejifunza kitu hapo wapendwa. Eliya kama Isaka alitii sauti ya Mungu kuhusiana na wapi aishi katika kipindi husika chenye shida. Wakati wa Isaka kulikuwa na njaa na ukame, akaambiwa kaa Gerari, mimi nitakuwa pamoja nawe, nawe hautapungukiwa. Akakaa Gerari, hakupungukiwa. Bwana asifiwe sana. Alisikia sauti ya Mungu, hakupungukiwa. Amen. Na Eliya naye akaambiwa usikae mjini, nenda kakae mtoni, maisha yako yawe huko. Sasa sema oh, nakae mtoni, usalama wangu utakuwaje? Anajua yeye kama mwamuru kunguru akuletee chakula, anashindwa kumwamuru simba asikule. Bwana asifiwe. Anashindwa kumwambia simba usisogee mbele ya karibu na mtumishi wangu. Sasa ukimwangalia simba kwa mbali yule anaanza kuyeyuka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuogopa kitu, alimsikiliza Bwana. Bwana kunguru walitumika kule. Amen. Wanyama wa kutisha aliwatumia kumlinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa sababu alikaa huko kwa muda naye akafanikiwa. Kufanikiwa kwake ni kwa nini? Alikula, alikunywa kwa muda mrefu. Kunguru hakuleta chakula siku moja tu, hapana. Miezi kadhaa alileta chakula. Miezi kadhaa alileta chakula. Wapendwa, huo ni muujiza mdogo? Muujiza mdogo huo? Halo? Muujiza mdogo? Ni muujiza mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Fuata maelekezo ya Mungu mpendwa, utafanikiwa. Tumwangalie tena Eliya. Maana Biblia inasema mstari ule wa 7, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Kukauka. Tuangalie tena Eliya mstari ule wa 8 mpaka 16. Amen. Tuangalie mfano.
Wa pili wa Eliya kuisikiliza sauti ya Bwana, mstari wa 8 mpaka 16. Amen. Biblia inasema hiyo Wafalme wa Kwanza 17 mstari ule wa 8 mpaka 16, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mwanzo alisema nimewaagiza nani? Nimewaagiza kunguru, nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa anasema nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kamwagiza. Sasa utaanza kusema oh, atajua mimi nikifika kule atajuaje kwamba yeye ameagizwa? Hilo swala sema kwako wewe tii, alafu yule kule ataenda kukutana na Mungu wake huko. Bwana asifiwe sana. Aliyemwagiza anajua itakuwa kuwaje. Biblia inasema kama alivyosema nime, wakati kijito kinakauka, Bwana amekwisha kumwagiza mwanamke mjane wa Sarepta. Kesha mwagiza. Kabla hajasema na wewe, kesha agiza. Kabla hajasema na Eliya, kesha agiza msaada. Ndio anakuja kwako, anasema sasa nisikilize mwanangu, nenda mahali fulani, nimeshafanya kila mipango, nenda kafanikiwe. Sasa wewe usipokwenda basi haibadilishi kwamba Mungu haibadilishi ikawa kwamba Mungu akuagiza msaada, alishaagiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikwisha kuagiza. Nimeshamwagiza mwanamke mjane akulishe huko, akutunze huko. Sasa atanitunzaje? Nenda. Inawezekana ameagizwa, lakini kama hauendi haitafanyika hili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno hili litatimia pale unapoinuka na kwenda. Unapoinuka na kwenda, chukua hatua, nenda. Lakini nimependa hiyo kwamba nimeshamwagiza, nimeshawaamuru kunguru. Kumbe Mungu huwa anafanyaga kazi nyuma ya pazia kabla ya wewe hujajua. Haleluya! Amen. Wewe una hitaji lako, Baba anayekupea ana tabia huwa anatengenezaga jawabu kabla wewe hujajua. Haleluya! Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, kwa sababu anaagiza nini? Majawabu kabla. Bwana asifiwe sana. Anaagiza majawabu kabla ya wewe hujafika kule, alisha kwenda mbele. Haleluya! Praise God. Haleluya! Kabla Eliya hajaenda Sarepta, Bwana alishafika kule, akaandaa mazingira ya mtumishi wake kutunzwa. Oh, praise God. Ninajisikia kucheza Aliwaagiza